Kwa jina naitwa Leonard Emmanuel Lifa, ni mkazi wa Mwamalili katika kitongoji cha Mwakunduli. Nimepigaza nao sana viongozi wangu wa maji. Kuna magati matatu tuliongezewa tena la nne, yote hayafanyi kazi, na tukiwaambia wanasema wanalishughulikia. Mpaka wa leo kuna siku mbili tatu zimepita, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimesikitika sana. Kuna wananchi wanashawishiwa, kuna gati namba 10 linadaiwa 40,000, tulichangie tulilipie, kwamba lile gati lilikuwa na short katika mita, nyuma ya mita lilikuwa navuja maji. Kwa hiyo kila bili ikija kila siku inapanda. Kwa hiyo wakaenda kulifuatilia, wakaambiwa linadaiwa shilingi 40,000. Mwenyekiti wangu wa kitongoji akawaambia wananchi tulichangia lile bomba ili lifungue. Nikawauliza, je, kama shoti itakuja mara ya pili, je, tutachangia tena? Nasikitika sana katika hilo.
Kuna bomba la Mwadui, mgodi wa Mwadui, linatoka Old Shinyanga kwenye tangi kubwa, linakwenda mpaka Mwadui na linapita humu humu Mwamalili. Wakati wanatengeneza walisema watatoa matoleo, hayakutolewa Mwamalili. Hayo maji ya kwenda Mwadui hayakatiki, kila leo yapo, lakini bomba letu hili liko chini ya kiwango. Ikiwezekana mheshimiwa, ukalipigia debe hilo tanki la Mwadui, watoe matoleo, si linapita humu Mwamalili kwetu, yatoke matoleo, tatizo la maji litapungua.
Sasa kuna sehemu katika kitongoji changu lile nani bomba la maji kutoka Mwanza halikufika sehemu nyingine, waka wanahangaika sana. Walikuwa na bomba lile la kusukuma hivi yaliyofanywa zamani limeshabonyea. Naomba hiyo sehemu isaidiwe au iletewe ile la kutoka Mwanza na kuongezewa lile lije lisaidiwe katika sehemu hiyo. Wanahangaika sana kunywa maji.
Najua kazi mnayofanya ni kubwa, ni nzuri kwenye jambo hilo, wala hakuna mtu ambaye ana mashaka na kazi ya SHUWASA. Lakini mambo madogo madogo yarekebishwe. Mengine haya mshare na sisi upande wa serikali. Kama pana mtu umemkabidhi pale ile gati afanye kazi, amechakachua, mleteni kwetu. Mimi sitamfunga, lakini nitamwambia sasa, ndugu yangu, unafanyaje? Sheria inasema ulipe, inasema nikuchukulia hatua. Kabla sijakuchukulia hatua unasemaje? Tutaingia mikataba, tutaresolve haya mambo. Kwa hiyo hilo nataka lijulikane, maelekezo hayo ni ya moja kwa moja, na nataka kesho yawe yametekelezwa. Na mwishoni nitatoa namba yangu ya simu. Huko mbeleni gati likifungwa moja, usisubiri, unampelekea message mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya, gati namba 5 limefungwa. Sio kama unanielewa eh? Yaani wananchi nyinyi msipate tabu. Mimi hapa nimekuja, kazi yangu ni kuwatumikia. Shida yako nini wewe? Mimi sikukutumikia wewe, si ndio? Kwa hiyo wewe kazi yako itakuwa ukiona gati limefungwa, wewe unaleta message kwa mkuu wa wilaya. Gati namba 5 limefungwa. Kwa hiyo tunaenda namna hiyo haraka haraka ili nyinyi wananchi huduma zenu ziweze kuendelea kupatikana kwa wakati.
Swala lilizungumziwa kuhusiana na kutolewa kwa toleo katika bomba kuu linaloelekea Mwadui. Bomba hili kuu linaloelekea Mwadui linasimamiwa na wenzetu Kashiwasa ambao wanatoa maji hayo kuelekea katika mgodi wa Mwadui. Kwa sisi SHUWASA lile bomba kuu hatulihudumii, ni Kashiwasa ambao wanalihudumia moja kwa moja. Vile vile kwa miundombinu chakavu ambayo ipo katika kata hii ya Mwamalili, Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira ya Shinyanga SHUWASA ipo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya uboreshaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika manispaa ya Shinyanga pamoja na maeneo ya Didia, Tinde na Iselamagazi. Ambapo kwa kata ya Mwamalili pekee ni kata ambayo imepatiwa mtandao mkubwa, kilomita nyingi za mtandao wa bomba ambao ni takriban kilomita 35 mtandao mpya, na huu mtandao uchakavu uliopo ambao ni takriban kilomita 9 utaenda kungolewa mtandao wote kuanzia eneo la Odi Shinyanga hadi eneo hili la Mwamalili na kulazwa mtandao mpya ambao utaenda kuboresha huduma ya maji safi katika kata hii hapa ya Mwamalili, ambapo tunatarajia kufikia mwezi wa 10 tutakuwa tumepata mkandarasi huyo hapa ambaye tayari kwa kufanya kazi hizi hapa katika eneo la manispaa ya Shinyanga na maeneo ya pembezoni ambao mradi utahusika kuboresha huduma ya maji safi.
Mimi leo nilikuja Mwamalili kwa ajili ya mambo haya: umeme na maji. Lakini wananchi mmepata nafasi Mmezungumza na mimi, mmenikabidhi mambo mengine mbalimbali ambayo napaswa kwenda kuyafanyia kazi na kurejesha majibu. Mmenieleza hapa mambo ya BBT, mmenieleza mambo ya shule yenu, mmenieleza mambo ya barabara na kadhalika, ambayo yote kwa namna moja ama nyingine yako kwenye mipango kazi yetu. Kwa hiyo mimi jukumu langu, haya yote ambayo mmenieleza, mmezungumza wazungumzaji 15, mimi ninayabeba kama yalivyo ili niende nikayafanyie kazi kwa kadi ambavyo inahitajika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.